Nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wadau wote wa madini katika mkoa wa Tanga kuja katika mkoa wetu huu wa Tanga kwa ajili ya kufanya biashara ya madini katika soko letu la madini la Tanga mjini. Kwa muda mrefu Tanga imekuwa na masoko mawili yanayodili na madini ya dhahabu katika mkoa, kwa maana soko lililoko Handeni na soko lingine lililoko Kikunde katika wilaya ya Kilindi. Sasa kumekuwa na changamoto kubwa kwa muda mrefu kwa wadau ambao wameibua madini katika wilaya za Mkinga na baadhi ya maeneo yaliyoko jirani kupata usumbufu wa masoko, kwa maana kwamba kulazimika kupeleka Handeni ambako ni mbali zaidi na au Kilindi ambako mtu anasafiri zaidi ya masaa 8 kutokea eneo la uzalishaji mpaka kufika sokoni. Sasa jambo hili kwa tathmini ambayo tulifanya ilionekana kama inaashiria au inachochea watu kuweza kufanya utoroshaji wa madini, kwa maana ya kusafirisha na kupeleka kwenye masoko yaliyoko Dar es Salaam ambako sisi kama mkoa tunakuwa tunakosa mapato stahiki. Kwa hiyo tuliongea na katibu mtendaji na mkuu wa mkoa, wakaweza kuona kwamba ni bora katika ofisi yetu hii ya madini jirani eneo la lililoko ndani ya yadi tuweze kuweka soko kwa ajili ya kuwasogezea huduma karibu zaidi wadau ambao wanazalisha madini ya dhahabu. Kwa hivi tunavyoongea sasa soko liko tayari. Kwa nitumie nafasi hii ya kipekee kuwakaribisha wadau wote wanaozalisha madini ya dhahabu kuja katika mkoa wetu, katika eneo la ofisi yetu kwa ajili ya kuuza dhahabu zao. Lakini pia soko hili litatumika kununua madini ya vito. Kwa hiyo wale wote ambao wana madini ya vito wanakaribishwa sana kwa ajili ya kufanya biashara katika eneo hili. Naamini baada ya kufunguliwa soko hili sasa tutakuwa na uhakika wa kupata mapato mengi zaidi kama serikali, lakini wananchi pia wataweza kupata kipato kikubwa zaidi na vizuri zaidi kuliko ambavyo walikuwa wanaenda katika masoko ambayo sio rasmi mengine. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika mkoa wetu kwa ajili ya kufanya biashara.
Wakaribisha katika soko letu la awali kabisa kwa hapa mkoa wa Tanga la madini katika mji wetu huu wa Tanga, na hii yote ni mwitikio wa ofisi ya afisa madini mkazi wa hapa Tanga katika kututia hamasa kwamba tuwe na soko la hapa Tanga kwenye jengo la ofisi yake hapa, na vile vile tukiunganisha na kazi ambayo mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha ifanya ya kuitangaza Tanzania kimadini, na kweli Tanzania inajulikana sasa kimadini, lakini tukaona tuchukue fursa hii kutangaza mkoa wetu wa Tanga kimadini. Na mara nyingi wachimbaji wenzetu wamekuwa wakipata changamoto ya kusafiri kwenda mbali. Kwa mfano madini ya dhahabu, mara nyingi wamekuwa wakienda kuuza soko la Handeni na kule Kikunde katika wilaya ya Kilindi, lakini mara nyingi imeonekana kwamba ni mbali, ina usumbufu, lakini wakati mwingine hata inaweza kuwa si salama sana ukilinganisha kwa mfano madini ya dhahabu ambayo yamegundulika katika wilaya ya Mkinga, kutoka Mkinga kwenda mpaka Handeni ni mwendo mrefu, na usalama pia wakati mwingine unakuwa ni changamoto. Lakini kwa kuona kwamba huduma sasa zinasogezwa hapa Tanga, imekuwa ni rahisi hata kwa mchimbaji anapotoka na madini yake sehemu kama Mkinga kuja mara moja Tanga kufanya biashara na kurudi na kuendelea na kazi zake kule kwenye eneo la machimbo, inakuwa sio tatizo kabisa. Na vile vile tunaamini tutakuwa na mchango mkubwa katika kusaidia kupunguza mianya ya utoroshaji wa madini. Kwa sababu nyingine ambayo inaweza ikamfanya mtu kutorosha madini labda ni kuona umbali, kwa nini asiende Dar es Salaam akauza huko, lakini njia anazotumia labda kufika kule pengine inaweza siwe njia ambazo ni rasmi sana kisheria. Lakini kwa kuona kwamba anachukua madini yake hapa karibu na kuleta hapa Tanga mara moja anafanya biashara, inawavutia zaidi. Lakini si kufanya biashara tu, akishafanya biashara hapa Tanga ni mjini, ana nafasi ya kwenda maduka ya hapa mjini kufanya biashara nyingine, kununua bidhaa nyingine kwa ajili ya kazi zake na kwa mahitaji yake, tofauti na kama angeenda kwenye masoko ya sehemu nyingine. Tanga inazidi kuwa rafiki, Tanga inazidi kuwa karibu zaidi kwa huduma za wachimbaji. Kwa hiyo hata kwa wachimbaji wenzetu ambao mara nyingi tulikuwa tukipata shida na kulalamika juu ya soko, fursa imefunguliwa katika mji huu wa Tanga, Katika ofisi ya afisa madini mkazi kuna ofisi sasa rasmi ambayo itakuwa ndio soko kwa ajili ya ununuaji wa dhahabu, ununuaji wa vito. Lakini vile vile hii itakuwa ni kama information center kutangaza bidhaa zetu sehemu mbalimbali. Tutafunga vifaa hapa hata vya kimataifa kwa ajili ya kuwasiliana na sehemu nyingine duniani. Tanga ina sifa ya pekee ambayo ilikuwa bado haijatangazwa. Hata katika mambo ya vito, kuna vito vya thamani kubwa sana, kuna safaya nzuri za viwango vya juu. Katika historia watu wanaweza kujua safaya za Umba hapo hapo katika wilaya ya Mkinga ni safaya bora kidunia zinajulikana. Sasa mahali pa kupata taarifa mbalimbali, mahali pa kupata wafanyabiashara, na hata wengine wameanza kuulizia wafanyabiashara hata kimataifa kwamba kumbe wanaweza kuja hapa Tanga, wakawa hapa ofisini, tukawaita wachimbaji au mabrokers kutoka sehemu mbalimbali, wakaja wakafanya biashara zao hapa. Biashara imekuwa imerahisishwa, lakini tuna uhakika kwa njia hii sasa Tanga nafasi yake katika mchango hata wa pato la taifa utapanda zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha, kwanza kuishukuru sana serikali kwa kutufungulia fursa wachimbaji, lakini sana tunaishukuru sana ofisi ya afisa madini mkazi kwa kuwa mstari wa mbele katika kutuhamasisha na kutukaribisha, na kwa kweli ametupa ushirikiano mkubwa sana hata kwa wachimbaji wote ambao wamekuwa na nia ya kufungua masoko katika sehemu mbalimbali hapa katika eneo la jengo la ofisi yake.